Kati ya wasanii ambao pia ameishape hii industry ya muziki wa Bongo Flava na pia amekuja na mchakato mzima wa Bongo Flava Hanas. Mheshimiwa, hongera sana kwa hii movement ambayo pia umekuifanya na vitu kama hivyo.
Kwa kweli nakushukuru sana, lakini hongera pia na nyinyi kwa kusapoti, kwa sababu wazo likibaki kichwani au nikitoka nalo mimi mwenyewe na lisiwe na support, na maana halitaenda. Kwa hiyo hongera na nyinyi kwa kusapoti kama mnavyosapoti, muendelee kusapoti. Nyinyi wenyewe mmeona hili jambo ni vital, ni muhimu kwa sanaa kwa ujumla na hata kwa wasanii mmoja mmoja wa Kongo wetu.
Okay, sawa.
Yeah.
Kitu gani ambacho pia kilikusukuma zaidi mpaka ukaamua kuja na idea namna hii?
Niliona tu kwamba inawezekana ukawa mkongwe na bado ukaendelea kuenjoy uhusika wako kwenye muziki. Na zaidi chachu ililetwa baada ya kufanya ile concert ya Serena, ya concert yangu ya Serena kusherehekea miaka, kuadhimisha miaka 30 kwenye game, ambapo nilimwalika Mheshimiwa Rais na akaja. Impact ile iliwa uplift Wakongwe wengi sana. Wengine ambao nilikuwa sijaongea nao hata miaka 20, 25 walianza kunitafuta na kunipigia simu kwamba bwana tuko tunafanya hivi. Kwa hiyo nikaona walihamasika. Kwa hiyo nikaona kama wapo na wana ari na wamefurahi ni kilicho ile mizuka ya pale Serena, basi tunaweza tukatengeneza mizuka kama ile sehemu, alafu tukaanza kuenjoy mmoja baada ya mwingine, huku tukiendelea kufanya kazi muhimu ya kutunza kumbukumbu na historia ya muziki wa Bongo Flava.
Okay.
Kwa hiyo nikaona hatuwezi kwenda tour, muda hautoshi. Kwa hiyo nikaona tuchague siku moja katika mwezi kwa kushirikiana na hao marafiki zetu wa Faransa, tufanye concert moja kwa ajili ya kumheshimisha kila artist. Ndio maana unakuta proper stage, proper band, yani stage ni almost kama ile niliyofanya mimi Serena, ukiacha mazingira ya huku kwingine yako ni kwenye garden zaidi.
Okay. Tukiachana na wakongwe ambao pia uko nao karibu, watu kama wakina TID, wakina Dully ni watu ambao pia mara nyingi mnapigiana simu.
Yeah.
Kuna wakongwe ambao pia wengine ambao unapata changamoto yoyote kuwapata kwa sababu ni miaka mingi hamjawasiliana, ni miaka mingi hamjawahi kuonana. Kuna changamoto yoyote ambayo unaipata kuwapata kupitia simu zao na vitu kama?
No, sijapata changamoto mpaka sasa hivi, kwa sababu ndio maana nakwambia kwenye listi tuliyokuwa nayo tu sasa hivi, mmoja baada ya mwingine, uje umalize Lady Jaydee, uje umalize RC, aje balozi kutoka Marekani, aje Solo Thang kutoka Ireland, Europe. Tuna miaka mitatu ya kufanya hizi show kwa mwezi by mwezi. Tuna miaka mitatu, yani mpaka sasa hivi list iko miaka mitatu mbele. Kwa hiyo hatujapata changamoto ya kupata nani anafuata kuperform.
Okay.
Yeah.
Kuna moments ambazo pia kuna moment kadhaa ambazo pia najua mashabiki zako, mashabiki wenu, washikaji zenu huwa wanazimiss kwa namna moja ama nyingine. Juzi kati nilikuwa napiga story na Dully Sykes, akanisimulia kuhusiana na moment ambayo pia iliwahi kutokea wakati mmeenda kufanya show Arusha. Dully alikutoroka akaenda kwa mdada mrembo namaanisha. Baadaye Dully kama alitekwa tena na mwanamke mwingine kupelekwa Tanga, na wewe ulikuwa umeenda kufanya show Mwanza. Hebu tusimulie kuhusiana na hii moment.
Sikwenda Mwanza, nilienda Dodoma.
Ila Dodoma, eh?
Dully mwanangu, kama unavyosema, unajua hata na ndio maana mimi najisikia hata raha, inakuwa rahisi kwangu mimi kuhost hizi show, kwa sababu artist yote atakayekuja kwenye stage lazima tuli encounter kwa hili au lile huko nyuma. Yani kwa hiyo hakuna artist ambaye sina story naye, unaona. Lakini Dully ni zaidi kwa sababu alikuwa niko naye karibu zaidi. Unajua kuna wakati Dully ana rise, mimi nilikuwa nakaa Ilala wakati ule. Kwa hiyo Dully hakuwa introduced na mtu kwangu. Dully alikuja nyumbani kwangu, mimi tayari nilikuwa big star. Nakumbuka nilikuwa nimetoka safari, nilikuwa nimetoka Uingereza nakumbuka wakati ule. Nimekaa kama siku ya kwanza ya pili, siku mtu anagonga mlangoni, nani anatoka? Anaingia Dully, kashika CD ya Elvis Presley. Kwa hiyo nilivyoona ile CD ya Elvis Presley ikanimpress, kwa sababu wakati ule Bongo kumkuta Yankee kama Dully ameshika CD ya Elvis Presley hutarajii. Kwa hiyo akavuta, akachukua attention yangu. Ehe, vipi? Tukaanza kwa Dully, ndio wewe Dully, kwa sababu alikuwa ameshatoka na hit zake, nilikuwa nimeshaanza kumsikia. Ndio wewe Dully, kwa sababu nilikuwa sijawahi kumuona. Kwa hiyo story, kwa hiyo akaja akawa ni household name. Yani kila siku anapita kwangu mpaka akanitambulisha kwa mama yake, baba yake. Sasa ikafika time Dully alikuwa karibu na mimi kiasi kwamba chochote kitokea kwao familia inakuja kunitafuta.
Inakuja kunitafuta mimi. Kwa hiyo ndio ikatokea hiyo story ya mimi kwenda naye kufanya show Arusha, nikamwacha Arusha kwamba yeye arudi Dar es Salaam, mimi naenda Dodoma. Na kwenda Dodoma
Sana shite D Mike
naenda Dodoma, narudi Dar es Salaam, mama yake anakuja nyumbani anasema Dully hajaonekana nyumbani. Sasa wakati ule hamna simu, yani at least Dully hana simu. Kwa hiyo ikabidi nianze kumtafuta manually. Kwa hiyo nikatoka hapa mimi nikaenda Arusha. Nikatrace washikaji waacha nao wakaniambia bwana alikwenda Tanga. Nikatoka hapo nikaenda mpaka Tanga. Nikatrace pale washikaji wakanikoa, tulikuwa naye unajua yeye jana sijui alikuwa wapi. Na kwenda ghetto namkuta amevaa kanga. That's Dully, man. Dully is crazy. Dully is crazy. Kwa hiyo mimi nimtie kwenye Honda kumrudisha Dar es Salaam. Kwa wazazi wake. Kuondoa lawama. Kuondoa lawama. Ya kwa hiyo Dully ni mtu wangu wa nani, ni rafiki yangu wa karibu sana na hatujapotezana, ni mdogo wangu, yani tunaheshimiana muda mrefu kwa sababu nafikiri nilisaidia kumuongezea ile confidence ya hata hiyo kwenda bana twende Arusha tukapige show, sababu ilikuwa ni show yangu, nimepelekwa kule wakati ule na nani DJ Dilinga, John Dilinga Matua, wakati ule anaandaa show mikoani, ndo alikuwa amenipeleka kule. Kwa hiyo wakati anasema na Aloni, itabidi nikamwambia bana, hey, put in Dully man. Put Dully in. You gotta go with Dully.
Okay. Kuna moment ambazo wewe una enjoy labda akiwa anafanya interview kwenye media, sometimes huwa anakugeza kuongea mheshimiwa. Wewe una enjoy pia?
Yeah, na enjoy kama ninavyosema ni mwanangu. It's like seeing your son anafanya vitu vizuri. Lazima utaenjoy. Kwa hiyo I like Dully. I like Dully. Na enjoy, ni mtu wangu wa karibu.
Okay, sawa. Mheshimiwa Sugu, hujatoa comment yoyote kuhusiana na tuzo ambazo pia zimetangazwa hivi karibuni, baadhi ya nominees unajua utakuwa umekutana nazo kwenye mitandao ya kijamii. Labda pengine comment yako ikoje kuhusiana na movement za tuzo za Tanzania?
Tunawatakia kila la heri, bado nafuatilia. Kama mwaka jana kuna maoni watu walitoa, sio mimi tu, watu wengi walitoa maoni. Najaribu kuangalia kama yale maoni yameshafanyiwa kazi. Ni hivyo, tunawatakia kila la heri kwa sababu tuzo sio tu kuwe na tuzo, tuwe na tuzo ambayo inaaminika. Hii kwa sababu tuzo ikiaminika, utaratibu wake ukiaminika na watu wakikubali, thamani yake inaongezeka ya ile tuzo.
Unahisi unatakiwa kutoa mchango labda mawazo kuhusiana na tuzo ambazo pia zinaendelea? Maana kumekuwa na kila mtu amekuwa na comment tofauti kwamba tuzo zimekuwa kama ni za mchongo na nini, maneno yamekuwa ni mengi sana. Kuna namna ambavyo unaona kama haziendi sawa.
Ndio ninavyosema kama sijafuatilia hivi karibuni, nataka nifuatilie kuona kama yale maoni yaliyotolewa na wadau mbalimbali kwenye tuzo za mwaka jana. Mwaka jana nilikuwepo, nilishiriki hata zile tuzo. Kwa hiyo kuna vitu tuliviona tukatoa maoni yetu, sio mimi peke yangu, watu wengi walitoa maoni yao. Tunataka tuone anaendaje. Na sasa hivi tuna relax kidogo kufuatilia kwa karibu. Si unajua mwana FA yuko pale, naibu waziri.
Yeah.
Tunaye mtu wa kumblame sasa hivi. Kwa hiyo hey, FA. Tunaye mtu wa kumblame sasa hivi, ndio maana tuna relax kufuatilia sana.
Okay.
Kwa hiyo naamini kwa mipango iliyokuwepo na kwa kushughulikia maoni ambayo watu wameyatoa na wanayatoa hata sasa, na usimamizi wa waziri kama FA ambaye anajua hili game, sidhani kama atakubali, kwa sababu hili jambo liko chini ya wizara yake, sio? Sidhani kama atakubali criticism zisizokuwa na mpango ambazo zinaweza kushughulikiwa akaziacha tu hivi.
Okay.
Yeah.
Sawa, la mwisho ila hapa mheshimiwa, wewe ni yeah.
Kwa ushirikiano na waziri wake of course.
Kwa la mwisho ila hapa na kuangalia shingoni hapa kuna vitu viwili tofauti, sijui kwa nini na najiuliza mara mbili mbili, kuna gold na silver. Kwa nini imekuwa hivi?
No, hapa hakuna gold na silver, hapa kuna gold na gold. I don't discriminate. White gold, yellow gold, they all gold to me.
Okay. Haina no.
Mtoto mdogo.